Pia mimi kwa mimi mwenyewe nilikuwa natamani sana kitokee Zanzibar. Kwa hiyo the time nimesikia kwamba anakuja huku, nilifurahi sana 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 sana. So tunatumaini atazidi kuja na kuja na kuja.
Unategemea nini kinatokea baada ya hapa kwa upande wako?
Miracle. A lot of miracles. Yes.
Barikiwe sana. Dada, majina yako tafadhali?
Diana, Dar es Salaam.
Diana, unatokea wapi Diana? Dar es Salaam. Unajisikiaje kuwepo mahali hapa kwenye tamasha la mtumishi wa Mungu?
Najisikia amani, najisikia kubarikiwa sana.
Kutokea Dar es Salaam mpaka Zanzibar, kuja kushiriki kwenye tamasha la Mungu la Pastor Tony Kapola. Kuna watu ambao hawajaja, unawaambia nini?
Wamekosa vitu vizuri sana kikweli, wamekosa baraka. Yeah.
Barikiwe sana dada. Amina sana. Yes, bado tuko hapa kwenye uwanja wa Mau ambapo tamasha la Zanzibar Concert inafanyika mahali hapa. Tunapiga story na baadhi ya watu ambao wanazidi kuingia mahali hapa. Yes, tutaendelea kupiga story na watu kadhaa ambao wako mahali hapa. Kama ambavyo unaona, watu ni wengi wanazidi kuingia mahali hapa. Dada, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Unaitwa nani kwa majina?
Naitwa Nora Masue,
Nora Masue kutoka wapi?
Zanzibar.
Kutokea Zanzibar. Tuelezee namna ya tamasha hili. Wewe ni nani kwenye hili tamasha? Umekuja kwa ajili ya kushiriki ibada au ni kiongozi kwenye tamasha hili?
Hapana, nimekuja kwa ajili ya kushiriki ibada.
Nini wategemea watu ambao wameingia kwenye ibada hii?
Wategemee Mungu kutenda mambo ambayo ni makubwa na ya ajabu. Yaani leo Mungu yuko hapa live.
Wasalimie ndugu zako.
Nawapenda kuwasalimu ndugu zangu wote walioko Dar es Salaam. Nawapenda sana. Naambia sisi ndo wale tunaosaidiwa na Bwana.
Amina sana. Ujumbe huo kutoka kwa mtumishi wa Mungu Nora kutoka Dar es Salaam anakuambia kwamba wao ndio wale ambao wanasaidiwa na Mungu, si vingine. Bwana Yesu asifiwe dada.
Amina, za kwako.
Salama. Unaweza kujitambulisha kwa majina yako?
Kwa majina naitwa Queen Deogratias. Ni Mtanzania, ninaishi Zanzibar.
Ndio.
Tuna furaha kubwa sana kushiriki katika hili tamasha la leo.
Ndio.
Naweza nikasema ni la kihistoria, halijawahi kutokea hapa Unguja. Yaani tunategemea makubwa sana, inaenda kuwa ni historia kubwa kwa sisi ambao tunamwamini Yesu. Mpaka naishiwa maneno ya kusema kwa kweli.
Waambie watazamaji wa Alpha Dream Media ambao wanatufuatilia wakati huu kwamba nini kinategemea kuhappen kwenye uwanja huu wa Mao kwa mtumishi wa Mungu.
Kwa kweli wategemee miujiza, kufunguliwa. Tunajua kila mtu ana shida zake mbalimbali, kwa hiyo kutakuwa na maombi ya nguvu. Naamini wote watafunguliwa, watainuliwa, mahitaji yao yatajibiwa. Kwa hiyo wategemee makubwa, ndo ninachoweza kusema. Sina mengi.
Na kuona hapa una kitabu mwongozo wa maombi ya kufungua mwaka.
Ndio.
Nini kimekuvutia kwenye kitabu hichi?
Kusema ukweli, katika kitabu hichi sijui mengi yaliyoko humu ndani, lakini cover ya kitabu inaonyesha kwamba yaliyoko ndani ni makubwa kuliko.
Ni makubwa kuliko.
Kwa hiyo nategemea kupata vitu vya kunikuza kiroho, vya kuniinua, vya kunijenga, kwa sababu kama kijana ninataka kukua kiroho, kuongezeka. Kwa hiyo hivi hivi siwezi, lakini kupitia maneno ya Mungu, vitabu mbalimbali, nafikiri ndo njia sahihi ya kunifikisha pale ambapo nahitaji kufika kiroho.
Wewe ni hotelia?
Hapana. Ninafanya harakati harakati tu za utalii.
Wape ujumbe wanaofanya harakati kama zako.
Napenda kuwakaribisha kwanza Zanzibar. Zanzibar ni mji wenye fursa nyingi sana. Ukiwa na niseme labda akili ya kujiongeza, ukiishi Zanzibar ni mji ambao hauwezi kukuacha, kwa sababu tunavyojua kwamba mji ni mji wa kitalii na una wageni wengi wanaoingia na kutoka, na tunakutana na watu wengi wa nchi mbalimbali ambayo unapanuka kiakili, sio tu kufanya kazi, lakini ile kukutana na watu wametoka mji mbalimbali inakuwa inakupa wewe, naweza nikasema maybe exposure ya kufungua akili yako, kupata idea mbalimbali. Kwa hiyo nawakaribisha sana Zanzibar, waje waishi nao.
Ubarikiwe sana, lakini pia nakupa nafasi kwa ajili ya kutangaza kama una fursa yoyote, kama ambao umesema kwamba unafanya harakati.
Sawa. Mimi nina kampuni inaitwa Travel DMC, inadili na mambo ya utalii kwa ujumla, kwa Safari Tanzania, safari nikimaanisha kwamba kuna Serengeti, mbuga za wanyama Zanzibar, mtu anataka accommodation, anataka excursion za Zanzibar, ajui sehemu ya kwenda, wanakaribia. Instagram natumia traveldmc.travel. Kwa hiyo wakisearch pale watakutana na website, kuna link, kuna namba za simu, kuna email watapata na wanaweza kunipigia na tukafanya nikawapa mahitaji yao.
Ubarikiwe sana kwa muda wako.
Amina, asante sana.
Amina sana, amina sana. Kabla ya kuondoka, ngoja ni search nini hii.